Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Mavoko ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa wamejoin WCB Wasafi, lakini kutokana na sababu ambazo zilitokea Rich Mavoko akawa amejiondoa WCB Wasafi, na issue ilikuwa kubwa sana, mixa kufikishana mabasata huko mawapi, lakini all in all kila kitu kimeisha na kila mmoja anaendelea na maisha yake. Rich Mavoko ni msanii ambaye hapendi kabisa kuzungumzia mtu, yani kumwongelea mtu hapendi kabisa, hususan akiulizwa kuhusiana na issue za WCB Wasafi huwa hapendi kabisa na anakwepa kabisa kujibu hayo maswali, otherwise awe amelazimishwa sana kuyajibu. Sasa tunafahamu kwamba Rich Mavoko amekuwa yuko low key sana na amekuwa akifanya mishe zake bila kuweka sometimes kwenye social medias na vitu kama hivi hapo. Sasa juzi kati akiwa nchini Kenya alifanya mahojiano. By the way, alikuwa Kenya kwa ajili ya shughuli zake za kimuziki. Alifanya mahojiano na moja kati ya kituo cha habari huko na alizungumza vitu vingi sana, ikiwemo kuto kukubali kujibu swali kuhusiana na Diamond Platnumz, kitu ambacho kimezungumziwa sana. Yaani Rich Mavoko amekwepa kabisa kujibu swali kuhusiana na Diamond na hata kumwambia ndugu mtangazaji kwamba sipendi kabisa kuzungumzia kuhusiana na huyo mtu, yani siko tayari na sidhani kama nitakuwa tayari kuzungumzia tena kuhusiana na huyo mtu. Amekwepa kabisa. Umeona? So chukua time yako kusikiliza hiki kipande ambacho Rich Mavoko anajibu kuhusiana na issue hiyo, alafu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago TV. Till next time, bye.
Na Diamond Platnumz.
I think imefika muda wa waandishi wamuulize huyo mtu.
Yeye.
Mimi sasa hii now I can talk about huyo jamaa.
Yaani
I can talk anything man kuhusu huyo mtu. Siwezi muongelea chochote.
hata haumtaji hata jina, hata umtaje jina
Yaani hata chochote siwezi hata simkumbuki, so sijui chochote.
humkumbuki?
Namkumbuka lakini siwezi muongelea chochote. So nafikiri imefika time ya nyie kumuuliza, sasa what's going on? Richi, ni muda wake sasa.
Yeah.
Kwa sisi time yetu iko imekwisha, hatuwezi ongelea.